Habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji, naitwa Tabibu Lois. Katika somo la leo nitafundisha jinsi ya kuwa kimya. Ukimya ni dhahabu. Ukimya ni dhahabu. Na mara nyingi ndimi zetu, ulimi wetu ndio chanzo cha matatizo yote ulionayo. Iwe ulifilisika, iwe ndoa ilivunjika, iwe vita, iwe vurugu yoyote, iwe uko jela, chanzo ilikuwa aidha ni ulimi wako ama ulimi wa mtu mwingine. Ukisoma katika Biblia kwa watu wa Kristo, ulimi umefananishwa na upanga mkali. Ulimi huu huu unaotumia kuongea unaweza ukatumia kumponya mtu, na ulimi huu huu unaweza ukatumika kumuua mtu. Sasa leo nitafundisha faida za ukimya na ufanyeje unapokuwa unapambana na ndimi, unapambana na maneno ya watu. Nini cha kufanya? Cha kufanya namba moja huwa ni ukimya, kujitenga, kupata muda wa kutafakari kwa zaidi ya mwezi mmoja, wiki mbili, miaka mitatu, mwaka mmoja. Unaweza ukajikuta unaokoa ndoa kwa kujitenga tu, ukakaa kimya. Unaweza ukajikuta unaokoa taifa lako kwa kujitenga tu. Juzi kulikuwa kuna maandamano katika nchi jirani na hapa Tanzania, na ilisababisha vurugu nyingi, vijana wengi waliuawa, wengine wako jela, lakini chanzo ilikuwa ni ulimi wa mtu mmoja tu. Aliongea kitu. Baada ya kuwa ameongea kitu akasababisha vijana nchi nzima wakaandamana. Na duniani kote kwenye vita, ndoa zilizovunjika, napokea simu nyingi, unakuta chanzo, unakuta mmoja ni majibu, ulimi. Ulimi unaweza kutumika kukata, kusababisha madhara, kuvunja ndoa ama kuokoa ndoa. Sasa mara nyingi ukimya unatibu akili. Ukimya ni dhahabu. Wakati mwingine mtu anakuwa katika msongo wa mawazo mkubwa, na mara nyingi watu waathirika wakubwa sana wa ndimi na maneno mabaya ya watu huwa namba moja ni viongozi. Unakuta wanashambuliwa sana. Viongozi. Na ukiwajibu tu watu wanaokushambulia, kwa sababu wao wamekutarget, ukijibu tu tayari umesababisha vita. Namba mbili huwa ni matajiri, watu wenye mali ambao Mungu amewabariki, pia wanaandamwa, wanafuatiliwa, wanamulikwa. Namba tatu huwa ni watu maarufu. Watu maarufu ni watu ambao wanaoshambuliwa sana, viongozi, matajiri, watu maarufu. Kama huna chochote hakuna mtu anaweza kufanya chochote. Lakini ukiwa na chochote ukawa kimya, usimjibu mtu. Mara nyingi yale maneno mabaya yanapoenda yakakosa mtu wa kujibu, mara nyingi yale maneno mabaya yanamrudia yule aliyeyatamka. Nadhani hata kwenye mitandao mnaona sana mtu ambaye anapenda kutamka maneno machafu sana, huwa hafanikiwi kwa kila kitu, kuanzia ndoa, kuanzia mali, kuanzia kuheshimika, hafanikiwi kwa kila kitu. Lakini chanzo ni maneno aliyoropoka, maneno aliyoongea mengi. Lakini jaribu kuangalia watu ambao ni wakimya sana. Yeye anafanya vitendo tu, utashangaa na gorofa, utashangaa na magari ya kifahari, utashangaa watoto wake wanasoma international school, utashangaa anaitwa na viongozi wakubwa, lakini chanzo ilikuwa ni ukimya. Ukimya ni dhahabu. Fanya mambo yako kimya kimya. Nakumbuka kuna kipindi fulani mimi mamangu alikuwa ni hakimu katika mahakama fulani, unaona? Sasa nakumbuka kuna kesi moja, mara moja moja tulikuwa tunaishi karibu na mahakama. Kwa wakati mwingine tulikuwa tunajuaga vitu vinavyoendelea. Kwa kuna kesi moja, mama mmoja aligombana tu na jirani yake. Wakajibizana tu kwa maneno, akamwambia utaona. Mwingine akamwambia utanitambua. Yule akamwambia utakufa kabla yangu, utaona. Mpendwa mtazamaji, ulimi ndani ya masaa 12 yule jirani yake kweli akapata pressure, jioni akafa. Ndugu zake wakasema huyu ndio alisema kwamba ataona kwamba hawezi kumaliza muda, lazima atakufa, ataona. Kwa hiyo majirani, wananchi wakachukua mapanga kutaka kumuua yule mtu ambaye aliongea ile kauli. Lakini chanzo ilikuwa ni maneno, ulimi. Ulimi. Ulimi ni kama upanga. Ulimi unaweza kusababisha vita, hasara. Sasa ufanye nini unapokuwa katika msongo wa mawazo, unapokuwa unashambuliwa? Kwa sababu mara nyingi ukishambuliwa sana na ukajibizana nao, jiandae kuugua magonjwa ya akili. Unaweza kupata kichaa, unaweza ukachukua action mbaya ukaua kwa sababu ya ulimi tu. Mtu amekwambia maneno na wewe ukajibu, tayari mkamalizana. Na hata watu wanaorogwa wengi ukichunguza chanzo ilikuwa ni ulimi. Alitamkiwa maneno, utanitambua, Utafanya hivi, akajibizana. Sasa mara nyingi unapomjibu mtu anasema ngoja tuone. Lakini usipomjibu mtu anakoswa, hata kwanzaje? Mbona anajaribu kushambulia anashindwa? Ni bora ukafanya action zako kimya kimya, lakini sio kujibizana kwa ulimi. Sasa leo nitafundisha jinsi ya kuweza kujitoa katika msongo wa mawazo. Unaweza ukaokoa ndoa, unaweza ukaokoa kesi kubwa ambayo ilikuwa inakukabili, unaweza ukaokoa hata kuepusha vita vya maneno, hata vifo. Sasa unapokuwa katika mashambulizi makubwa, iwe ya ndoa, iwe ofisini, jitahidi kujitenga. Nenda mahali ambapo hautakutana na simu wala mtandao, zima simu zako zote. Kaa wiki 2 bila kuongea na mtu wala kuingia kwenye internet. Ikiwezekana simu, kila kitu ficha mahali, ficha nyumbani. Au unaona kabisa ndoa yako iko matatani kuvunjika, bosi wako au watu pale ofisini wanakushambulia sana, jitenge. Kaa wiki 2 peke yako, zima simu, usifungue hata TV wala chochote. Na ni vizuri ukaenda sehemu ambazo kuna nature, kuna asili. Vijijini, maporini huko. Kuna mbuga za wanyama. Au ukaenda vijijini ambako hautakutana hata na TV, hautakutana na redio, labda redio usikize taarifa ya habari. Jitenge, usiongee na mtu. Na kujitenga kwa kwanza, anza kujitenga mwenyewe kama saa 24 bila kuongea na mtu, zima simu. Halafu kaa mbali na mtu anayekusababishia makelele, matatizo. Jitenge kwa wiki 2. Baada ya wiki 2, yale maneno makali, yale mashambulizi yataisha. Lakini ukitokea ikarudi yakaendelea, basi jitenge kwa mwezi mmoja. Na ndio maana hata serikali wakati mwingine wewe inatoa likizo ya mwezi mzima, maana yake ni kwamba ukajitafakari, ujitibu upya. Nenda hata mbuga za wanyama, safiri, nenda vijijini. Mara nyingi sehemu nzuri za kuishi ni sehemu zenye nature, ambako utakutana na miti tu na milio ya ndege tu. Sehemu ambazo hata hakuna umeme kwamba utaona TV kuletea stress. Hakuna simu. Fungia simu zako nyumbani, funga kabisa, ziache. Na kuhakikisha ndani ya wiki 2 utashangaa akili yako inaanza kujitibu upya, utaanza kujitafakari upya, utakuwa unafanya meditation mwenyewe. Hivi, kwa nini hapa niligombana na huyu? Kwa nini hiki kilitokea hivi? Kwa nini tulipigana na huyu? Ni kwa sababu ulijitenga, ulikaa kimya. Na mwisho kabisa, mara nyingi hiyo ndiyo nguvu ya kukaa kimya. Na mara nyingi mtu akikushambulia ujue hayo mashambulizi yatamrudia, labda kama na wewe utayajibu. Na kujitenga mara nyingi kunakupa muda wa kutafakari. Watu wengi ambao ni waongeaji sana ndio wanaopata mamikosi sana. Lakini watu ambao ni wakimya ndio Mungu anaowabariki sana. Na ikiwezekana hama hilo eneo, ukiona shambuliwa sana hama hata miaka 3. Pangisha hata mtu nyumba yako, ondoka. Miaka 3. Baada ya miaka 3 kila mtu atakuwa ametafakari, atajua alikosea wapi. Na mara nyingi magomvi mengi yanaanzia kwenye kauli, laana. Mtu anakulaani, anakufanyia mambo mabaya, ulitamka kauli mbaya. Mikwamo. Ni muhimu sana kupata muda wa kukaa kimya angalau kwa wiki 2 mpaka siku 14. Kwa wiki 2 mpaka mwezi mmoja bila kuongea na mtu, bila kukutana na mtu, bila kuingia katika internet. Funga kila kitu, jitafakari. Yaani simaanishi kufunga chakula, au unafunga kukaa karibu na watu. Na ndio maana huwa mnaona hata hapa Tanzania mtu anatoka Ulaya, anakuja mbugani, anakaa mwezi mzima peke yake, anaangalia fisi, anaangalia wanyama, anaongea na ndege, kazima internet, kila kitu. Lakini lengo kubwa huwa ni kujitafakari, kuanza upya. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Katika channel hii, mpendwa mtazamaji, hatubagui dini ya mtu. Uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe Muhindu, uwe mpagani, kikubwa fuata sheria ya nguvu za asili. Basi Mungu ni mmoja, sisi wote ni binadamu, tunatumia damu, tunatumia maji, tunatumia hewa, oxygen. Hakuna sisi wewe ni dini gani huwezi kutumia hewa, huwezi kutumia maji, hiyo kitu haipo. Ni binadamu ndio tuliwekeana mipaka. Na lakini pia ninatibu magonjwa sugu mbalimbali na ninatuma kokote duniani. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2. Utapona, utakula kila chakula. Dalili zake ni tumbo kuuma kama linawaka moto, kubagua vyakula na gesi kiungulia. Tunao dawa kwa ajili ya uvimbe wa kizazi, uvimbe kwenye mfuko wa kizazi, fibroids. Dawa yenye uwezo wa kuondoa uvimbe wa sentimita 7 ndani ya wiki 4. Matatizo ya kizazi, kansa aina zote, kikubwa unaweza kula, hatua ya kwanza na ya pili. Tunazo dawa kwa ajili ya Ugumba. Tunazo dawa pia kwa ajili ya uvimbe wa tezi dume, wahi mapema kabla hujawekewa mpira wa kukojolea catheter. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha pressure, kushusha sukari. Hata kama pressure ikiwa juu kiasi gani, ndani ya siku 30 inashuka. Tunazo dawa pia kwa ajili ya moyo mpana uliopanuka kwa sababu ya pressure. Wahi mapema kabla umeme wa moyo kabla umeme wa moyo, kiberiti cha moyo hakijazimika. Tunazo dawa pia kwa ajili ya nguvu za kiume. Tunazo dawa kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, allergy ya macho, macho yanayowasha sana, na vinyama hivi vinavyoota hapa kwenye jicho leupe, kwenye jicho jeusi hapa, dozi ya mwezi mmoja mpaka miwili. Tunazo dawa kwa ajili ya kupandisha kinga za mwili kwa mtu ambaye anaugua ovyo. Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa ya kinywa na meno. Tunazo dawa kwa ajili ya kifafa, dozi ya wiki 4. Magonjwa ya kinywa na meno, dozi ya wiki 1. Meno yanayoregea, fungus, sijui nini. Na tunazo dawa kwa ajili ya pumu, asthma, mafua sugu, kikohozi sugu, dozi ya wiki 3, utapona kabisa. Tunazo dawa kwa ajili ya kupunguza uzito. Kama hupendi kuwa mnene, ipo dawa inapunguza kilo 5 kila baada ya siku 10. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio, dozi ya wiki 3 mpaka 6. Tunazo dawa za bawasiri, dozi ya wiki 2. Tunazo dawa za figo, kusafisha figo, wahi mapema kabla hujaanza dialysis. Figo zenye maji, figo zenye mawe, figo zilizozofika kwa ajili ya magonjwa mbalimbali. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha ini, hatua ya kwanza. Tunazo dawa kwa ajili ya mtu aliyechanganyikiwa kwa ajili ya bangi, lakini bangi, madawa ya kulevya, lakini awe na mtu wa kumsimamia, dozi ya kutumia kwa muda wa wiki 2. Tunazo dawa kwa ajili ya mvuto wa biashara. Dawa inaitwa KKK, inavuta biashara na unakuwa na mvuto mkubwa, utapendwa na kila mtu, inavuta wateja, inavuta pesa. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya wakati mwingine mpenzi mkorofi, limbwata, kumtuliza mpenzi mkorofi, sio kumtuliza kumuinamisha. Wakati mwingine anafanyia ukorofi, hajui amefanyiwa, labda amerushiwa, mtu alishatamka maneno kwamba hutakaa ukaoa au kuolewa. Kwa kila mara mikosi inakuwa inakufuata, mikosi inakuwa inakufuata, ukai kwenye ndoa, huolewi, huoi. Dawa ya kuondoa nuksi, dawa ya kumtuliza mpenzi mkorofi tunaharibu. Lakini pia ukiona mtu anateseka kwa sababu labda kapewa madawa ya limbwata, tunaiharibu. Ipo dozi ya kutumia kwa muda wa siku 7. Tunatuma popote duniani. Namba yangu ya simu kwa watu wa TikTok iko pale kwenye profile. Ukiingia kwenye profile pale kwenye bio utaiona. Halafu pia kwa watu wa YouTube namba yangu ya simu iko pale pale kwenye kichwa cha habari cha kila video. Naitwa Tabibu Lois. Usisahau kulike, kushare kwa watu mbalimbali, kushare katika magrupu mbalimbali, na Mungu akubariki sana. Asante kwa kunipa muda wako. Bye.